Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa dua kumuomba Mola kwa unyenyekevu kabisa. Kwa hiyo nimeona nieleze awali yale makasidi ya dua, makusudio ya dua yetu na nia halisi ya dua hii. Nimeeleza mwanzo historia ya hizi dua tulivyozianza. Kwa sisi mkoa wa Mwanza tuna zaidi ya mwaka mzima tunafanya dua maalum kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa Tanzania. Tumefanya hivyo mpaka tukapewa majina mabaya, lakini wengine hatukuyaona mabaya. Tuliitwa wengine chawa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu atuamulia, Mwenyezi Mungu atujibia. Kila mtu kaona ule uchawa wetu ulikuwa una faida au ulikuwa una hasara. Ajisemea rais wa Burundi, amani haina bei. Na akasema sasa Watanzania mtakuwa mmeelewa umuhimu wa amani. Maneno mafupi ya yule mzee rais wa Burundi, lakini yalikuwa mazito sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuamulia ule ubishi. Mwenyezi Mungu atuamulia ule ubishi. Tulikuwa tunavutana sana kwamba haki na amani, nini kianze, nini kitangulie. Watu sasa kila mtu anajua umuhimu wa amani. Tumeingia darasani na wote tumefaulu kwa 100%. Hawa hamna mtu ameelewa umuhimu wa amani ya jamaa. Kuna mtu ambaye hajaelewa? Sasa makusudio ya dua hii kusema ukweli ni tahtimu, yani tunahitimisha ule mtiririko wa dua zetu. Mtakumbuka tumefanya dua nyingi, tulifanya Gando Hall, tulifunga saumu, tulifanya kule Pasiansi, tulifunga saumu, marakizi zetu vituo vimefunga kwa muda wote. Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah alielekeza saumu na dua mbalimbali, kunuti wakati wa matatizo yalipotokea. Sisi Mwanza tulikuwa tumeelekeza awali kusoma ile kullama uqadu nara lilharbi atfaaha Allah, kumswalia sana Mtume, kusoma jina la Mungu ya Latifu. Tumefanya hayo na ikawa tukatangaziana tutaanza tarehe 23 marakizi zetu kufunga mpaka tarehe 5. Ulipotokea mtikisiko tukaona tuongeze mpaka tarehe 7, yani jana. Jana Ijumaa ndio tulikuwa tunamalizia somo kwenye vituo vyetu, na tukasema leo sasa tuitane wanamji wa Mwanza, watu wa mkoa wa Mwanza, ima kwa uwakilishi, kwa namna tutakayojaliwa, tukiwa na watoto wetu, tukiwa na yatima miongoni mwetu, tukiwa na matalibul ilmu, tukiwa na mashehe zetu wa kata, maimamu, taasisi mbalimbali za Kiislamu, tumlilie Mwenyezi Mungu mambo haya yafuatayo. Kwanza, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa madhambi yetu. Lakini pili, tumshukuru Mola wetu kwamba kajibu dua zetu. Kwa kawaida mitikisiko kama hii ikitokea mahala huwa hairudi nyuma, huwa ikianza ndio imeanza. Lakini tumeshuhudia ukomavu wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pale aliposema nchi irudi kama kawaida ile siku ya tarehe 3 mwezi wa 3, siku ya Jumatatu, na kweli nchi imerudi kama kawaida. Tunasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuseme wote alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kufaulu Ni kuendelea kumlilia Mwenyezi Mungu hayo yaliyotokea yasirudi tena, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani ya nchi hii, na Mwenyezi Mungu atuepushe na wale wote wenye nia mbaya na nchi yetu. Mwenyezi Mungu aitakase nchi yetu kwa macho ya ndani, lakini aitakase hata kwa macho ya nje ya walio nje. Lakini pia Mwenyezi Mungu amuimarishe rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo tumeona ni mtu imara, ni mtu makini. Na kwa dua hii tutumie nafasi hii pia kumpongeza kwa ushindi mkubwa aliopata. Mwenyezi Mungu aulinde ushindi ule na ambarikie yeye na mwenza wake Emmanuel Nchimbi. Tunampongeza kwa sababu ni ushindi unaitwa labda unasema wa kimbunga. Mwenyezi Mungu kwa kweli ambarikie na aendelee kumhifadhi. Tunampongeza sana. Sasa dua yetu hii ni kumlilia Mola haya yaliyotokea asirejee, na Watanzania wasife moyo. Tumeshaambiwa nchi yetu iko salama, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kufanya mambo yetu. Na kuna watu walioguswa na mitihani, yote hiyo ni makadara ya Mola. Tumwambie Mungu, wale waliopatwa na mitihani Mwenyezi Mungu awape faraja itokayo kwake. Lakini mitihani ile inatokana pia na baadhi ya matatizo miongoni mwetu. Iwe ni sababu ya sisi kama Watanzania, Waislamu na wasio Waislamu, kuhakikisha tunaendelea kulea vizuri, kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya mitihani inatokana na sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu huwabadilishi hali za watu, mambo ya watu walionayo, mpaka wajibadili wao wenyewe. Baadhi ya hao wanaoitwa wahalifu, ukiwatazama hata ukitazama kwenye zile klipu, ni watoto wadogo miaka 16, 22, 25. Hawa wote ukitazama wana wazazi, wana walezi. Kwa hiyo inawezekana pia kuna tatizo kwenye ulezi na kwenye malezi. Mtakumbuka Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah ameweza kutunga mpaka kitabu Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Kile kitabu ndio jina lake, Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Tafsiri yake hakuna wa kulaumiwa, hakuna mmoja wa kunyoshewa kidole. Sote, serikali ina wajibu, wananchi tuna wajibu. Ile habari kwamba serikali iponye madonda ya watu waliopata matatizo, serikali peke yake itaponyaje? Sote tujikague, hata sisi viongozi wa dini tujiangalie. Je, kati yetu sisi tulipata kushabikia uhuni huu? Sisi wananchi tumepata kushabikia uhuni huu? Sisi wana michezo tumepata kushabikia uhuni huu? Sisi wafanyabiashara tumepata kushabikia uhuni huu? Kwa hiyo hamna habari ya serikali ndio inyoshe kidole eti itibu madonda, itoe majeraha, sijui ifanye. Sio serikali peke yake, ni sote. Mufti alitunga kitabu kitambo, anasema uvunjifu, mmomonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Ukiangalia vizuri ni kitu kilichopotea kati yetu ni akhlaq, ni tabia tu, maadili mema. Tumekuwa na vijana leo hawakataziki, hawaambiliki, wanajua kila kitu, wakiamua kufanya wanafanya kitu ambacho hakiwezekani. Hatuwezi kuishi katika jamii ya kambare, kila mtu kuwa mkubwa, kila mtu kiongozi. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kulea vizuri, atupe uwezo wa kufunza vizuri. Sisi viongozi wa dini, Mungu atupe kabuli ya kusikika na kusikilizwa na waumini wetu. Dini zote tuziombee, Mwenyezi Mungu azipe kabuli ya kusikika na waumini wetu. Kwa hiyo dua hii kimsingi tumeitana kwa jambo hilo, lakini wale waliopata mitihani ya biashara zao kuharibika, mambo ya kuharibika, Mungu awape faraja. Waliopata mitihani ya hivi na vile, Mwenyezi Mungu faraja itoke kwake Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama wana Mwanza Waislamu tumejikusanya hapa kwa lengo la kufanya dua maalum. Lakini dua hii isiishie kwenye matatizo tu haya, isiishie kuiombea tu nchi, isiishie kumwombea tu rais, na sisi wenyewe tulioko hapa kuna watu wana shida, kuna watu wana haja. Basi tia nia kwa shida zako na haja zako kwenye dua hii. Lakini wako wapenzi wetu waliotutuma dua, wako mbali, hawako hapa, lakini wametutuma, tuombeeni Mungu. Basi na hao tuwaombee Mungu, ima wako Tanzania au wako nje ya Tanzania. Kwa ujumla tuiombee nchi yetu yote, Mwenyezi Mungu atie sakan, utulivu. Lakini tuiombee vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Mwenyezi Mungu aendelee kuvibarikia na kuvipa thabati, lakini pia kutafuta mzizi wa hichi kilichotokea, ulitokea wapi, na inshallah wale wote wanaohusika basi sheria ichukue mkondo wake. Tuviombee vyombo, lakini tuombee Watanzania wote bila kujali dini zetu.
Sisi wote tuendelee kushikamana. Mungu ajalie tuwe kitu kimoja, tuwe na mahusiano mema, tuwe na uvumilivu wa dini zetu, wa makabila yetu, wa dini, wa rangi zetu na kadhalika. Kwa hiyo dua hii itaenda kuanzia muda huu mpaka saa 7. Baada ya saa 7 itakuwa ni swala ya adhuhuri, na tunawashukuru wapenzi wetu waliotusaidia karamu. Baada ya swala imetolewa sadaka ya chakula, na yule aliyotoa sadaka anasema thawabu hizo ziendelee kujalia nchi yetu iendelee kuwa tulivu. Tumemshukuru sana na tunawashukuru kila aliyochangia, hata shilingi 10,000, hata shilingi 5,000, 100. Mwenyezi Mungu na yeye amtengenezee mambo yake. Mwenyezi Mungu ayafungue mambo yake. Mwenyezi Mungu amuondolee hasadi. Mwenyezi Mungu amfanyie ukunjufu wa mambo yake. Lakini liko jambo tuliombe hapa, tuwaombee hawa viongozi wote kwa ujumla. Kuna sumu na fitna mbaya inaingizwa kwamba unaona hata baadhi ya mambo yaliyotokea, mtu anasema hii nyumba ya Ridhiwani, hii si nyumba ya nani. Yaani mtu akiwa familia ya kiongozi leo anajiona kama vile hatakiwi kwenye jamii. Jamani, hii ni hasadi, na tukemee mambo haya, tuyalaani. Mtu anataka mtoto wa rais atembelee beskeli, mtoto wa rais apande nani. Sisi kule kwetu kuna miti fulani huwa inatengenezwa inaitwa nini? Ngorogojo. Yaani jamani, haiwezekani, tuache hasadi. Yaani mtoto wa rais atembelee gorogojo, mtoto wa shekhe wa mkoa awe anavaa viraka, ndio utajua baba yake mcha Mungu, baba yake haibi kabisa bana. Mtoto wa mufti awe tu anacheza maludo tu, anacheza, yaani mtu wa ovyo ovyo. Yaani kuna hasadi imeingia miongoni mwetu, kitu kibaya sana, tukikiacha kitatuangamiza. Na hichi tukiombee Mungu, Mungu akiondoe. Mungu awalinde viongozi wetu, rais na familia yake, watoto wake, kizazi chake, ndugu zake na wale wote wanaomsaidia. Na Mungu ajalie wale wenye mapenzi mema na hii nchi, Mwenyezi Mungu azidishie mapenzi. Na wale wenye nia mbaya, Mwenyezi Mungu awabadilishe. Lakini wale Mungu atakayeona hawa hawabadiliki, Mungu atafutie mahala pa kwenda hawa, awapatilize ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo tuombe Mungu kwa unyenyekevu, tumlilie Mwenyezi Mungu, na wakati wa dua tuwe watulivu. Na mwongozo wa dua naomba kuutangaza sasa. Dua yetu tutaanza kwa kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ila akhir. Tutasoma mara 100. Tutasoma subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tutasoma mara 100. Tutasoma rabbana dhalamna anfusana ila akhiri mara 100. Tutasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100. Tutasoma ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta mara 100. Tutasoma laysa laha min dunillahi kashifa mara 100. Tutasoma jina la Mungu ya Qadhi, ya Qadhi mara 100. Tutasoma jina la Mungu ya Mujib, ya Mujib mara 100. Tutasoma jina la Mungu ya Qarib, ya Qarib mara 100. Tutasoma jina la Mungu ya Samiu, ya Samiu mara 100. Tutasoma jina la Mungu ya Latif, ya Latif mara 100. Tutasoma salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam mara 100. Halafu tutasoma Ruhul Quran, Qalbul Quran, surati Yasin. Baada ya hapo tutaingia kwenye visomo vya dua za kwenye vitabu. Msoleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Dua nzito. Na tunaamini itajibiwa.
Amina.
Na zile dua zetu zote zimejibiwa. Fanyeni research. Kwenye vurugu iliyotokea, vituo vya mafuta vimechomwa moto. Uongo kweli?
Kweli.
Vimechomwa vikuchomwa?
Imechomwa.
Kwa Mwanza sijui sehemu nyingine, lakini kwa Mwanza ni tenki gani liliripuka? Yaani nyie inawezekana hamjaangalia, nyie mnadharau. Unaona mbona tumesoma sana dua. Yaani kwenye vituo vilivyo katika mkoa wetu katika baadhi ya maeneo, tenki hata moja lingeripuka, mtaa ungebaki.
Allahu Akbar.
Tafiti hiyo ya ukweli ya uongo?
Ya ukweli.
Dua hizo.
Kabisa.
Kwa tusidharau dua. Lakini tukio limetokea ndani ya siku moja mbili, vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kudhibiti. Dua sio dua.
Dua.
Kuna baadhi ya maeneo ikitokea hairudi nyuma. Zote hizo ni dua. Sasa tumeambiwa na Mola wetu wala in shakartum la azid, mkinishukuru nitakuzidisheni. Kwa mkusanyiko wetu huu pia ni mkusanyiko wa kushukuru pia. Mwenyezi Mungu kwa hichi ulichotusaidia, tunaomba tupe zaidi na maradufu. Mwisho katika maelezo yangu, tujiepushe na kujibujibu hovyo.
Yani tujiepushe mambo ya kwenda kwenye makahawa, sijui kujibu, kuelezea. Sasa hivi vyombo vinafanya kazi yake. Tuwe makini. Tuchague maneno ya kusema. Tuwe makini, ukisema wewe una uhakika nalo unaolisema. Narudia tena, unaenda ukaa kwenye kahawa, kwenye dhuna, kwenye nini, unazungumza, chagua ya kusema. An-nutqu zayin wa sukutu salam. Ma inna dimtu ala al-kalami marra, inna dimtu ala al-kalami mirara. Sheikh njoo huku unatuunguza hivi. Sheikh Rashid, tafadhali kwa hisani yako. Njoo kae mbele. Kwa hiyo tujichunge pia. Sasa katika dua hii tunatakiwa ukimya. Udhu ukikutenguka unatoka unatawadha unarudi hapa. Masaa mawili matatu tuko hapa kwenye dua tu. Ustadhi umetoka mbali na wewe njoo huku bwana. Huyu ni mudiru wa markazi Darul Maarif kule Ishingisha, na yeye amekuja kuunga mkono dua hii. Karibu. Asante sana. Vijana Jukiba, ongezeni viti. Sheikh Al-Buhri amekaa chini. Yeye ni mgonjwa wa miguu. Ustadhi, tuongeze viti viwili vitatu hapa. Kuna wazee wagonjwa hapa. Al-Buhri pale na wengine watakaotaka viti. Sio vibaya bwana. Viti kama vipo viletwe tu. Hata wakina mama, mtu ambaye miguu inampa tabu, viti vipo. Kikubwa tuwe mtulivu kwenye dua. Usikae tena kwenye kitu kwa kama bosi mbele ya Mungu. Kaa kwa unyenyekevu hapo hapo kwenye kiti chako huku unamlilia Mungu. Na furaha tulionayo pia tumefikiwa na mzee wetu na Mungu ametia kabuli, kafika Sheikh Rashid. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi, Mungu atulindie, Mungu atuwekee. Kwa hiyo dua yetu inaanza hivi punde na tutaanza kwa zile fatha zetu nne kama ada yetu. Tumepokea kwa Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh kwamba inapofanywa dua kubwa kama hivi basi zianze zile fatha nne. Kwa tutaanza hiyo, ndio tutaingia kwenye la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo tunaomba sana kwa unyenyekevu, utulivu, utulivu. Hasa kina mama, mambo yale ya kuambiana kina mama, kina mama, huko ni kuwavunjieni heshima. Kwa mjichunge wenyewe hapo hapo mlipo. Na katikati ya dua itaki kusema. Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi anatuambia hapa kwenye anga hapa idhaa ziko nyingi. Hapa angani hapa idhaa ziko nyingi. Hapa kuna redio Marekani, redio Uingereza, redio Francis, redio wapi, zote zipo. Lakini huwa inategemea ili ikamate, inategemea redio ulionayo ni bendi ngapi. Ukiwa redio bendi mbili utapata hizi kina redio Ikra, kina redio Kwizera, redio nini, si ndio hivyo? Lakini ukiwa na bendi 10, si bendi ngapi unapata hiyo Mafrance, unapata Deutsche Welle, sijui na nini, si ndio hivyo? Sasa redio kwenye dua ni nini? Moyo ndio redio. Ili dua ijibu, sio mbona mimi nasoma dua sana hazijibu. Moyo wako safi, bendi imekamilika, emsafisha moyo wako, alafu hudhurisha moyo wako, alafu khushu', unyenyekevu katika dua. Tunataka hii dua ijibu. Semeni inshallah. Mwenyekiti wa Buhongwa nao umekaa nyuma sana, njoo ukae mbele. Kwa hiyo sasa zile fatha zetu nne, wazee walivyojipanga hivyo, tuanze na Al-Buhri. Tunakupa wewe.